Kuja nifungue.
Habari.
Karibuni.
Ya, salama. Huku nyumbani kwenu tumekuja, habari ya siku nyingi.
Tuko.
Ndio.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana. Hapa. Ndio.
Habari yenu?
Salama salama, hata sisi tuko mzuri. Ndio.
Hata sisi tuko.
Aha.
Hatuna ubaya.
Na sisi tumekuja huku kwenu. Tuseme tuangalie kama muko.
Sisi tuko.
Maneno ya msichana wetu alitupotelea, bibi ya Maina. Kuja huku tujue hii hali itakuwa namna gani. Hali ya watoto maelewano, tuone vile itakuwa. Kama mzazi nimekuja na mzee wa nyumba kumi hapa na Maina, msichana yuko wapi?
Na mnakuja hata bila kusema.
Sasa unajua ni mambo inakuja ghafla bin vu.
Hapana.
Kijana alikuta mimi akasumbua mimi, oh. Nikamwambia hivi vitu lazima tufanye na mpangilio. Sasa yeye akaniambia hapana dadi, unajua tena mambo inaharibika, mambo yangu nini nini. Mimi nataka dadi uende usuluhishe hii maneno. Sasa sisi tukakuja.
Watu wanasemanga. Hata msichana ameendea maji.
Pole sana, tutasemaje? Vile ilikuwa unajua yakimwagika yazoleki. Sasa tumekuja tu kulingana yenyewe tupige ripoti huku tujue msichana yetu yuko huku ama ni namna gani, tuone hii maneno kama tunaweza suluhisha kama wazazi.
Sasa hii ndio mmeona mkuje.
Ndio. Ah.
Ode. Hey, mama. Kuna wageni na uwezi niambia yake.
Wamekuja kigafura.
Hey, Maina.
Yes.
Mama kuja.
Nimeamua.
Saa hii ndio nimeamua kukuja.
Wewe hata kujulia watoto wako aje na wanasoma aje. Unaga aje na watoto na ni wako.
Sasa ulisema utakana. Ulikuwa unataka nifanye?
Sikatai hiyo yote.
Na tena ningepigia nani na upatikanani?
Na tena Maina usiulize hiyo swali. Usiulize hiyo swali. Mkijua vile mlitesa mtoto wangu mkiwa na mama yako.
Mwaka mzima.
Eh? Usiulize hiyo swali tena.
Ndio nakuja hapa.
Usiulize.
Sasa maandiko
Kwa hivyo kama baba yako angekuja ungenikujia. Kwa hivyo familia, imagine baba yao ndiye ananipenda peke yake.
goja.
Ha? Mama yao ushaimuona, ushaiona ati hata yeye amepiga simu hata siku moja nijuliane.
Hiyo swali kwanza, hiyo yenye anauliza hiyo asiulize tena. Sijawahi ona.
Na sasa ako hapa amenikuja. Kwa hivyo baba yao ndiye ananipenda kwa hiyo familia ndio sababu wamekuja.
Sasa ungekuwa umekuja hata na mama yako. Mzazi ni baba tu, si uko na mama? Eh?
Kuongea tu ukweli. Mama Gitau, ulikuja kwa mama maneno ya mother-in-law.
Si ndio ningefanya nini?
Mpaka angeniambia juu mimi ndio mama yake. Vile mlitesa mtoto wangu. Mpaka akikuja alikuwa anakaaje?
Yaani alileta uchungu wa moyo wake hapa.
Eh?
Ulikuwa unataka nifanye nini?
Si ndio? Juu hapa ndio kwao.
Na ulinifukuza ukaniambia toka uende.
Hapa ndio kwao.
Ulikuwa unataka niende wapi?
Alikuelezea ama wewe mama, kuongea ukweli, ulikuwa na wakati uniulize Maina mtoto wangu alifanya nini?
Alinielezea. Wacha nikuambie Maina.
Ulisikiza tu mtoto wako.
Ingekuwa umekuja, ingekuwa afadhali.
Sasa
Hiyo mwaka mzima hata huwezi jua bibi yako ako wapi. Eh?
yeye kwa hiyo mwaka mzima nimekuwa na watoto, nimekuwa nikiwapeleka shule, haya mambo yote nimekuwa nikifanya kama baba.
Mlimfukuza mkijua tena atarudi kuangalia watoto.
Si ati tulimfukuza, yeye ndiye alitoka na miguu yake.
Uko na ukweli.
Ulinifukuza, alinifukuza.
Alitoka akisema maneno ya mother in law.
Maina, wacha nikuambie. Maina, hata utafanya nikasirike. Utafanya nikasirike Maina. Eh?
Hapana, hutakasirika juu tumekuja kusuluhisha.
Eh? Utafanya nikasirike Maina.
Mm.
Hawa watu unaona hawa watu wametesa mtoto wangu tangu aoleke huko.
Amevumilia, amevumilia. Hata tuliongea siku ingine.
Hata nagairi sana.
Eh?
Kwa nini nimekuja?
Lakini juu amekuja juu ya kusuluhisha,
Ah.
Nagairi sana. Kwa nini nimekuja?
usikasirike.
Kama ningejua yenyewe tungekuja kupigania makelele mbele ya mzazi, kuongea ukweli, mbele ya wazazi kuongea
Hii maneno
Ungekosa kukuja.
ukweli, Mama Gitau kuongea ukweli.
hii maneno
Wewe fasi unipendi, madhe anipendi, eh?
Ulileta mambo ya madhainiro huku kuongea ukweli. Madha hakupendi, sikatai, sikatai, sikatai.
Kama mama anamtusi, amupendi, nani mwingine atampenda?
Yeye upendo wake haikuwa kwa mzazi, upendo wake ni kwangu.
Maina ampendi. Eh? Maina ampendi.
Ni mimi nilimweka kwa hiyo boma.
Haya.
Unanipenda na uliniambia nitoke niende, unanipenda aje?
Sasa kuongea ukweli, kama mtu amechoka na familia, unaweza mwonyesha aje?
Na tena hiyo mwaka yote sasa mwaka ukuja.
Wewe ulienda uliniambia unakuja kutafuta furaha yako kwa mama yako.
Maina kama ingekuwa ni mzazi peke
Si uko hapa?
Na umekuja kufanya.
yake na wewe umempenda, hata singeingilia. Lakini Maina umedharau mtoto wangu. Umedharau mtoto wangu Maina. Umemtesa kumtesa. Hmm? Plus mama yako anaingilia kuliko asuluhishe. Eh? Awaite msuluhishe hii maneno.
Lakini mama, ningeomba tu nafasi niongee.
Ah.
Mimi hakuna mambo mbaya nishaikuwa nikiambia dad concerning mama Gitau. Kwa nini? Hii maneno najua ndio inaharibingi.
sasa tugange yale yako sahihi. Unaona? Ndio tuone mbele. Kwa hivyo sasa tuelewane hapa, ndio watu wasemeane, hao watu wasameane hiyo makosa walikuwa nao kila mtu. Unajua hao watoto wote wako na makosa. Ukisikiliza statement zao zote, hakuna mtu mzuri hapa.
Lakini wacha nikuambie Baba Maina.
Mm. Mm.
Afadhali ingekuwa makosa ya huyu na huyu.
Mm.
Lakini sasa mpaka mzazi.
Mimi niliambia Maina mzazi wake hakuna mahali anafaa kujia hapo mambo ya mapenzi yake na bibi yake.
Ai.
Kwa hivyo huyo kama anataka kuharibu nyumba, na mimi siwezi kubali kitu kama hiyo. Mimi ndio kichwa ya nyumba mzee. Kwa hivyo sasa bibi yangu anakujia wapi na mambo ya watoto? Unaona? Kama kuna makosa inaonekana mzazi wao huyo, wakuja niambie mimi.
Wewe unajua vile anakuanga na kelele.
Sasa hiyo
Unajua anipeangi amani, anaanzianga kelele kwa gate.
kelele hiyo mnakuja mnanielezea mkiwa na Maina.
Aya, Maina anakuanga saidi yake kama hajai kuambia kutoka niingie kwa hiyo ngoma sijaicheka naishingi na stress.
Mnanielezea maneno. Sasa kwa hivyo yeye anarudi kwa mamake. Kwa nini anataka kuwa mkumbavu?
Mi sirudi.
Kwa sababu eh?
Sasa ona.
Anarudingi saidi ya mamake.
Eh?
Hata kwa hiyo nyumba siwezi tembelewa na mgeni.
Huyu mtoto wangu alikuwa
Sasa
Inasemekana nikaa nyumba ni hoteli.
amekuambia alikuwa anajiosha kwa maji.
hiyo maneno kuanzia leo tumemaliza.
Amekuambia Maina amekuelezea.
Amisi.
Hiyo maneno mimi nilisikia.
Lakini kwa sababu baba amekuja na ako hapa leo, yeye ndiye mtamuelezea kila kitu, naye ataenda kukaa chini na bibi waongee, kwa
Mm. Mm. Yeah.
Na si umesikia
Ndio.
sababu sasa ako hapa na ndiye kichwa cha nyumba.
hata yenye Maina anafanyaga kwao ndio amelete mpaka hapa.
Yeah.
Eh?
Sasa
Hata nyinyi mko hapo mumeona kunyenyekea kwake.
Naomba tu msamaha.
ameomba
Sasa ile
Naomba
msamaha.
kitu iko,
msamaha.
Mm.
unajua Maina anahitaji bibi yake, na ndio sababu saa ingine unaona tu anaongea hivyo, kwa sababu analilia watoto wake na analilia bibi yake.
Mm. Mm. Mm.
So ile kitu tunaweza fanya ni tujaribu kusuluhisha hii mambo, ndio nyumba ya Maina isimame na waendelee kulea watoto wao.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu mtu angekuwa ananipenda angekuja kitambo.
So mama, ile kitu ya kuuliza ni
Mwaka inaweza ishaje?
Hata sasa
Hajaitembea huku.
alikuwa anangojea
anakupenda.
Kwa hivyo ingekuwa si
hasira irudi chini.
Unaona?
wewe angekuja.
Mm. Sasa alikuwa anaogopa juu anajua hii hasira lazima achukue wazazi wakuje ndio muongee polepole juu sasa naona akuja peke yake anaweza letewa maneno. Unaona? Sasa juu anakuja hivyo tuelewane hapa mzuri.
Sasa
Mama, mimi nimeomba msamaha ile yote yanaendelea.
Hata ni vile nyinyi mko hapa.
Ndio.
Hii mlango hangeingia.
Aha.
Hangeingia hii mlango.
Hiyo niona ni kweli mama. Sasa sasa hiyo maneno yote tusuluhishe.
Hangeingia. Heshima tu nimewapea tu.
Heshima si utumwa, na hiyo ndio mzuri. Heshima si utumwa. Kwa hivyo ile kitu iko tunafaa tuelewane hapa na tusameane. Hata Yesu alisema ukosa kusamea mtu hata wewe utasamea.
Tusamehe.
Kwa hivyo sasa tusameane. Unaona, hata madhambi unaambiwa yakikuwa mekundu kama makaa yanaweza kusafisha kuwa kama snow. Kwa hivyo tusameane, hakuna kitu huwezi samea mtu. Kama sasa si ndio tunakuja kuelewana hapa,
Sasa arudi leo huko, arudi.
mimi nimemsamehea lakini sirudi.
tusameane. Sasa tulikuwa tunaomba muelewane, tuwapatie chance.
Hiyo muda wote umekaa ambao uko hapa kwenu na Maina naye amekaa peke yake na watoto, tayari kuna kitu amejifunza. Mpaka sasa imefika wakati amechukua hatua ya kuchukua babake, na mimi mzee rafiki ya baba yake, tukaja pamoja ndio tuje tuzungumze na yeye.
Mm. Mm.
Inafaa uone amejitolea na ule moyo wake wa kukupenda, amejitolea
Amebadilika.
Mimi niko sawa, aende aoe.
kukuja kwako.
Mimi niko sawa.
Hapana.
Huwezi sema aende aoe kwa sababu hiyo tutakuwa tumeruka mpaka neno la Mungu, kwa sababu mume ni wa mke mmoja, mlichukuana na yeye na ni wewe ni mke wake, yeye ni
Mm-mm. Mm. Yeah.
Na si alimfukuza akimwambia ataoa.
bwanake. Na ndio sababu Unajua haya ni makosa yanayotoka.
Ashatafutiwa bibi na mama yake. Mi hata nikirudi pale sioni amani.
Wacha watoke tu nje.
Nendeni tuambie feedback mtuletee
Okay.
Juu mimi siwezi jua roho yake.
hapa. Mm. Yeah.
Tokeni nje.
Asante.
Tuliza moyo mama Gitau.
Nimewaomba tu.
Mm. Nendeni huko mkaelewane huko.
Shiko. Nimekuomba tu.
Mi mama sirudi. Yaani tuseme unipendi. Baba yako kwa ile familia ndiye ananipenda peke yake.
Tuachane na yenye imepita. Tuachane yenye imepita.
Angekuwa hiyo safari hiyo miaka yote, ungefikiria kukuja. Tuseme saa hii angekuwa aweze rudi.
Nimefikiria hii ni wazo langu. Hii ni wazo langu.
Hapana, we hujaamua kuchange.
Hii si wazo ya baba ama ya mama. Ni wazo langu.
Hujaamua kuchange.
Nimeamua na ndio maana tuko hapa.
Hapana.
Tafadhali ningeomba hii boma tumeianzia pamoja, na hii tunapatia shetani opportunity.
Saa yote tutashindianga story moja. Saa yote nishindange nimepaki mizigo nikikuja kwetu. Hii ni aibu gani ya kushindanga kupaki vitu nikirudi kwa mamangu? Mimi sitaweza. Sister yako ndiye huyo, ndiye ana hai, hapana.
Utarudi Irene. Irene, nikwambie kitu siku ya leo. Ni kama venye tu unaweza chukua soda ya Coca-Cola na Fanta uchanganye, alafu uishake, hakuna yeyote mwenye anaweza itenganisha. Hivyo ndivyo uamuzi wangu kwako siku ya leo. Sitakuchange na siwezi nikaitoa ile soda ya Fanta niweke kando na Coca-Cola niweke kando.
Ah, wewe hiyo ni story uko nayo, hiyo ni story. Achana na mimi.
Nakupenda Irene.
Mi unipendi.
Amua tulee watoto pamoja.
Na ungekuwa unanipenda, ungekuwa unanifukuza na kuniambianga enda toka uende sijui nini. Hapana.
Najua hukupata wale watoto.
We watu wenu ndio unawasikianga sana. Wanasema watakutafutia bibi sijui nini. Wacha wakutafutie huyo bibi mzuri ukae na yeye. Kaa na huyo bibi utatafutiwa uone ni mzuri, wewe enda ukae na yeye.
Mama Gitau, Mama Gitau, nataka uamue siku ya leo utarudi, na umeamua tu hivyo.
Mi nimeamua sitarudi kwako. Hivyo tu. Mi nimekusamea yote na mi sitarudi.
Hata kunisamea usinisamee, kama yenyewe huwezi rudi.
Ukitaka kama watoto kama uwezi walea, mi niko ready kulea watoto wangu. Sikuzaa tulee na wewe by the way.
Umeamua hayo. Hiyo ndio moyo wa shauku la moyo wako.
Kazi si kushindanga ukinibebesha mizigo na lalanga nikilia, sijaicheka.
Hiyo ndio shauku la moyo wako.
Alafu uko hapo ukiniambia sijui nini, mimi sirudi. Sitarudi. Kama watoto wamekuchokesha, enda uwalete. Juu najua umekuja hapa juu umechoka na kulea watoto.
Si ati mzigo imekuwa mzito, ati yenyewe nataka kuweka chini.
Umechoka. Ukinifukuza ukiniambia sijui enda, sister yako ndiye huyo anakujanga hapa anaanza matusi, sijui mamako ndiye huyo atakangi kuniona. Saa yote ni kuniambianga kai koko kwa tukire mkawa, akipata mama mwingine hapo hataki kuona rafiki yangu.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Wewe endeni, enda kutafutia huyo bibi mzuri.
Hebu nikwambie Mama Irene, mwanamke si mmoja katika hii dunia.
Enda uoe, najua ni wengi, hata mi mwanaume si mmoja.
Na sasa upendo wangu kwako siwezi nikawalinganisha na watu wengine, lakini kama ni uamuzi wa moyo wako, sitasindilia mahali pamoja. Kama ni kukorogewa, nimekorogewa.
Mi sijakukorogea na siwezi kukukorogea. Wanaume ni wengi ni wazuri.
Hata kama kunasemekanaga ni kamote yenye imekuwa hapa leo ni kweli nimekuwa nimeona, kwa sababu yenye kama naweza kufuata all the way, nimelipa fare, haina shida.
Umeona? Ingekuwa nikamote ungekuja the following day. Ingekuwa nikamote ungekuja the following day.
Kama ni kuamua, umeamua.
Ah, mi hapana.
Wenyewe hata kama mnakorogeaga watu chapo ama kuwekelea watu nini, ishakuwa.
Hiyo maneno hapana.
Lakini sasa mimi ningeomba wewe unaamua aje?
Kazi yako ni kushindanga hapa ukiteta saa yote unateta.
Unajua hatushinde hapo.
Nimekwambia sirudi. Hivyo tu. Hivyo hivi tukirudi ndio tutakuwa tunaongea.
Kurudi leo ama milele? Kurudi leo ama milele?
Ni hiyo maneno.
Akikuja hapa tuongee.
Tuongee nini na hata mimi yako mbali.
Kuja turudi nyumbani kwa kweli. Haki yenyewe unaweza nifanya madharau kama haya mbele ya baba yangu, mbele ya mzee wa nyumba kumi.
Mara gani? Tabia zako ndio zinakuaibisha, sio mimi nakuaibisha.
Sikatai tabia za mimi, nimebadilika.
Ni mimi nakuaibisha.
Saa hizi mimi ni mtu mwingine. Kuongea ukweli, si Maina mwenye ulikuwa unajua. Tafadhali bibi yangu, njoo rudi nyumbani na kuheshimu.
Mateso yenye umenionyesha kwa ile nyumba.
Wachana na mateso, utafurahia kuongea ukweli.
Unasema nirudi tena huko. Na kama mi pale nitarudi nitakaa wiki 2 kwanza nikikuangalia.
Akijo, naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kurudi nyumbani.
Na kama uta change mi ujue nitarudi kwetu.
Irene, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Hii si maneno ya kushindana.
Niliamua kuwacha wasichana wengine wote tukue na wewe. Tena unaniaibisha siku ya leo, ningeomba urudi nyumbani.
Nimekuaibisha nini?
Nanyenyekea tu kuongea ukweli. Kuja unihug kama unataka turudiane. Huu ni uamuzi wa moyo wangu, sikuturusishwa na mtu yeyote, lakini nimeamua kuja tu turudi nyumbani. Upendo wangu kwako ukaweze kunisamea na turudi nyumbani. Wacha tu makasiriko, wacha tu kuwa na roho gumu. Naomba kwa unyenyekevu tulee watoto wetu tusimame vizuri. Adui asitai tuchekelea tena.
Nimekusamea.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante. Poleni sana.
Eh, bana.
Tunaomba tu msamaha.
Mm.
Najua tumekaa.
Umekaa mpaka huyu mzee hata tulikuwa tunauliza akasema umpatie dakika 5 kama utakosa kuja.
Karibu tutumane nje tukuje kuangaliwa.
Yeah.
Safari imekuwa ndefu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si juu, si kwa nguvu zetu, tumeweza kuelewana na Irene Maina na tumeamua kujenga nyumba yetu na mikono yetu na mawazo yetu na kila kitu tumeamua kuwa tunaipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Mimi nimeamua kuacha yale yote nikaweze kushikamana na yeye vizuri. Makosa yangu sitayarudia tena, na kwanza sitamwabisha kama wazazi.
Ndio.
Hata mzee wa nyumba kumi sitamwaibisha hata kidogo.
Mama kidogo tuongeongea kidogo hapa kidogo alafu tunakuja.
Nashukuru mama, nashukuru sana, asante, asante,
Sawa. Ndio.
Mimi ile kitu nitasema ni kuwapea tu baraka.
tumeipokea.
Maina, unajua Irene hana baba, mimi ndio baba na mimi ndio mama. Msimtese tena.
Ni kweli,
Nimeomba tu mbele ya Mungu, msimtese tena.
asante.
Mulee watoto na mubarikiwe sana.
Amen, tumepokea, asante.
Sawa.
Sawa mama.
Dada tu.
Sawa, sita.
Asante sana. Hiyo ndio tunaweza kukuachia, alafu utakuja wakati mwingine, unajua hatutapotea sana. Sawa, asante.
Mbarikiwe.
Haya.
Amen.
Shukran, shukran. Wakati mwingine.
Haya.
Ndio.
Wa, ati unaniambiaje? Ati unasemaje?
Tumetoka huko. Tumetoka huko.
Wapi? Huko wapi?
Huko kwa bibi ya Maina huko.
Si mtu anasemanga ni wapi? Sasa ukisema huko nitajua ni wapi huko.
Si huko kwa bibi ya Maina huko kwenda kumchukua kumrudisha.
Nani alimsema muende? Uliona ni vizuri?
Si mimi niliona ni vizuri kwa sababu kama wazazi tulikuwa na mzee nyumba kumi, tukachukua msichana tukarudisha yeye nyumbani, boma watengeneze boma yao,
Hey. Sasa mnarudi huko. Sasa ameteremka kwa Maina.
si ndio hiyo? Sasa si ndio wako pamoja.
Hey. Haya, sawa basi tutajua tu, tutajua. Lakini mi sioni vile atakaa hapa. Mi sikuona ikiwa mzuri.
Haikuwa mzuri kwa nini kama mzazi?
Hai, wewe. Mi ndio najua huyo mwanamke.
Kwani wewe mwanamke anakuja
Unajua wewe hujakaa naye ukamjua, mi ndio namjua.